Moja ya ujuzi ambao kila mtu anaweza kujifunza na kuwa nao na ni muhimu kuwa kila mtu kuwa nao ni ujuzi wa kujifunza kuzungumza au public speaking. Yani public speaking is a skill that everybody needs. Sawa sawa. Though it's not necessarily kila mtu awe motivational speaker, so yani sio muhimu kwamba kila mtu awe motivational speaker, sawa? Kwa sababu hiyo inaweza kuwa kitu kingine, lakini ule ujuzi wa kujua kuwasiliana, public speaking, kila mtu anahitaji, kwa sababu ni kitu ambacho tunafanya kila siku, tunafanya manyumbani kwetu na familia, tunafanya kwenye biashara zetu, mashuleni, wapi wapi wapi, mitaani. Ni uwezo wa kuzungumza unaokufanya wewe uweze kuwasiliana. Sasa kuna watu wengi sana pia wamekuwa wakiniandikia, wakijaribu kuwasiliana na mimi na kuniambia kwamba brother Ezden, bana mimi napenda sana kuelimisha jamii, nimemaliza shule, sijui nimemaliza form 6, nimemaliza chuo au niko sehemu fulani, napenda sana kuelimisha jamii, kufanya video labda za kumotivate watu na nini. Okay, kwa hiyo kuna baadhi ya watu ni wanafunzi wangu tayari ambao nimewachukua katika steps by steps, tunaenda nao taratibu. Wengine tunawaelekeza na kuwafundisha namna ya kufanya vizuri public speaking. Kwa hiyo tumekuwa tukienda nao vizuri. Sasa kupitia channel yangu ya YouTube ambayo ni Success Path Network, ile tagline yetu ambayo ni each one teach one, ndio nataka tutembee nayo sasa hivi. Ni kitu ambacho nilikiplani muda mrefu sana, lakini nilisema hiki kitu kama tutafika mwaka 2021 basi utakuwa mwaka rasmi kabisa wa kufungua hiyo platform kwamba ya each one teach one, kwamba kila mtu anaweza kumfundisha mtu mwingine, kwamba mtu mmoja amfundishe mtu mwingine. Sawa sawa. Sasa tunaendaje? Naamini kwamba tunajifunza mambo mengi katika maisha yetu kila siku, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka. Sasa mimi nataka tuende hivi kwamba kwenye kila mwezi mmoja, chukua yale mambo yote uliyojifunza kila siku, kila wiki, kila mwezi, jambo moja tu, jambo gani moja ambalo umejifunza unaona kwamba hili jambo litafaa sana, natamani niwafundishe watu. Kwa sababu kuna muda unaweza ukaangalia ujumbe fulani labda kwangu, au ukaangalia labda kwa my brother labda Joel Nanauka, ukaangalia, lakini ulivyoangalia kile atakachofundisha afu ukajifunza kitu kingine kabisa kutoka pale. Hiki ndio ninachokiongelea, kile ambacho akili yako imefungua, imekiona kwamba hiki ni kitu kizuri, natamani watu wangejifunza kitu hiki. I really wish jamii ijifunze kitu hiki. Mimi nakupa platform hii. Unachotakiwa kufanya ni kunitumia video yenye dakika 2, yani isiyozidi dakika 2. Rekodi video yako isizidi dakika 2. Lugha ni Kiswahili. Tumia lugha nzuri vizuri kabisa, ieleweke. Na jinsi ya kufanya, unatakiwa kuanza na Success Path Network, each one teach one, afu unataja jina lako, afu unasema uko wapi. Ukikosea hayo mambo, ina maana umekosea masharti, ina maana video yako sitaiconsider. Sawa sawa. Lakini kuna mambo mengine pia ambayo yatafanya niweze kuiconsider video yako kama quality, yani uwe sehemu at least ambayo kuna mwanga mzuri. Halafu kitu kingine, sauti nzuri. Ina maana kwamba uwe sehemu ambayo kumetulia, hamna makelele. Usiende kurekodi video sehemu kuna makelele, kuna muziki, madude dude yanapiga, yani oh, hiyo haitakuwa sawa. Sishauri urekodi video usiku kama hii, sishauri urekodi video usiku unless una facilities, una taa kali za video ambazo ukiziwasha zinaweza zikasaidia kupata video nzuri kabisa. Sawa sawa. Kwa hiyo sishauri urekodi usiku, rekodi mchana. Ukiweza kurekodi kwenye gari kama itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu gari ni booth nzuri sana ya kurekodia sauti. Mimi nimefanya sana mwanzoni mwa career yangu ya kurekodi voice overs. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo, au unaweza kufanya ndani vizuri, kukiwa kumetulia chumbani kwako, umefungua dirisha, wewe mwanga ukupige wewe dirishani, weka simu yako. Kingine, simu usiishike mkononi. Kama hapa mimi nimeishika simu, so kuna kucheza cheza kwa simu, kwa sababu hii ni message tu ambayo unaifanya random. Lakini simu usiishike mkononi, wala sikurekodi mtu akiwa ameshikilia. Basi wewe kama mtu atakuwa ameshikilia, uhakikishe kwamba haichezi chezi. Sitadili na video ambayo inacheza cheza. Maana yake ni nini? Siku hizi zipo stendi za simu nyingi tu zinauzwa, watu wanazitumia kwa selfie, kama selfie sticks zile sijui na nini, unaweza ukasimamisha ukaiweka hapo simu yako ikatulia, au unaweza ukapanga vitu hata hivi vitabu, simu yako ikakaa pale, wewe ukakaa hapa kwenye kiti karibu, ukakaa vizuri, ikaa imetulia, picha yako ikaa imetulia kabisa. Mweke labda timekeeper hakugongee muda kama utaona kwamba utakuwa umezungumza zaidi ya dakika 2, kwa sababu ni rahisi tu. Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne, natokea Dar es Salaam, sehemu fulani sehemu fulani. Bwana, nilichojifunza mwezi huu, kitu kimoja ulichojifunza mwezi huu ambacho unataka kumfundisha mwingine. I'm giving you this chance to teach other people. Sawa sawa. Na who knows, Huenda ikawa nafasi ya mimi kupata mtu mwingine wa kumshirikisha permanently kwenye channel ya Success Path Network. So nitumie video hiyo, namba itakuwepo chini kwenye description kwa wale ambao wataweza kutuma kutumia emails pia nitaweka email pia hapo chini, kwa niandikie, tuma video yako hiyo vizuri. Mavazi ni kitu muhimu sana. Yaani najua wanaume hatuna complication nyingi. Simple, just be smart, kuwa smart, uwe sawa sawa. Kwa wanawake mavazi ni kitu muhimu sana. Hatufanyi video hizi kwa ajili ya kuonesha chochote ili kwamba watu sijui waone chochote au iweje. No, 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 no. Vaa decent, vaa vizuri. Ukiweza kupiga mtandio itakuwa vizuri zaidi, lakini vaa vizuri, just uwe kawaida, alafu sema ujumbe wako, then huenda nitautumia, huenda sitautumia. So wewe tuma, alafu tutaona. Lakini kikubwa, kaza zaidi katika kuelimisha. Jitahidi kuelimisha katika hizo dakika 2, kitu kimoja ambacho umejifunza mwezi huu wa tatu. Okay? Mwisho wa kupokea hizi video ni tarehe 31, mwisho wa mwezi huu itakuwa siku ya Jumatano. Alright, so Success Path Network, each one teach one. I can't wait. Natamani kuziona hizo video, so I'm just waiting.